Kwa kumteua Mheshimiwa Mavunde, kwa sababu Mavunde amekuwa kwenye industry ya madini hata kabla ya kuwa bungeni. Kwa hiyo kitu anachokifanya na imani unakielewa, na kusema ukweli, hongera sana, kwa sababu migogoro mingi ya wachimbaji wadogo inafikia mwisho wake, inapata majibu. Nampongeza pia kwa kumteua Samamba. Samamba amekuwemo humu kwenye game nadhani muda wote wa umri wake. Sasa na imani kubwa sana na kazi zenu mnazofanya, na nimeona mchangiaji mmoja kwenye clip yake amewapigapiga sana kwenye wizara yetu ya madini. Ninaomba angedili na wizara yake, kwa sababu ukisema ukweli, katika hali ya kawaida kwa mchimbaji mdogo wa Tanzania kwa sasa, ukichukua malalamiko 100%, 85% yanapata majibu kwa watendaji. Sasa nadhani angeiacha hii wizara ikaendelea na kazi yake, kwa sababu tusikatishane tamaa. Kuna watu wengine walipewa wizara humu ndani ikawa migogoro kila siku. Wawaache vijana wafanye kazi, nao ni bahati yao. Mheshimiwa Naibu Spika, nachangia pia kuhusiana na serikali kukubaliana na wazo letu la kununua dhahabu kwenye BOT. Na ingekuwa ni mabunge mengine huko duniani, tulitakiwa kupewa hongera wale ambao tulileta hiyo hoja humu ndani. Lakini kwa sababu pengine hii hoja ililetwa na watu wa darasa la saba, hamwezi kutoa hiyo hongera. Lakini leo naona kabisa hata kwenye taarifa mmekubaliana na mimi kwamba tuliwashauri haya yangefanyika toka miaka 10 nyuma, tungekuwa mbali sana. Leo hali ni nzuri na serikali inapata stoku kubwa sana ya dhahabu. Sasa saa nyingine na nyewe wabunge muwe na shukrani ya kusema tunakupongeza Msukuma na Kishimba, mlileta haya mawazo na sisi tukajiona ni watu katika sehemu ya bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba tu serikali ikamilishe ule ununuzi wa helikopta. Ni kweli kama alivyozungumza mwenzangu Mheshimiwa Kanyasu, tumegawa maeneo, lakini Mheshimiwa Mavunde, wewe mwaka jana tulituambia kwamba unahitaji kupima, na serikali na sisi budget tukakupitishia kununua helikopta ili utoe kitu kinachoeleweka. Na wewe ni rafiki yangu, hata wewe ulinisisitiza na mimi niombe leseni kule Kigosi. Mimi sijaomba kwa sababu yani tunaenda kupewa mapori kwa sababu hujapima, ila tunahisi kama waganga wa kienyeji. Hapana, serikali kwa sababu tumeshaona mapato makubwa yanayopatikana na wachimbaji wadogo na mmeamua kutoa lile eneo, tukukamilishie ile helikopta na mipango yako ikapime, utuambie kachukue pale, hata kama utapandisha bei. Mimi sina shida na mashamba, sina shida na eneo la kufuga nyuki, nina shida ya kuchimba, lakini naenda kuchimba kwa kubahatisha tena kupiga ramli ya kuku. Kwa hiyo nikuombe sana, niwaombe sana wahusika mnaonisikiliza, mpeni pesa anunue hiyo ndege na vile vifaa, mkamilishe upimaji, tuweze kuwa na maeneo ambayo yamepimwa. Nachangia kuhusiana na Wizara ya Ujenzi. Ndugu yangu Ulega, tunaenda kwenye bajeti. Mheshimiwa Waziri, mimi kwenye jimbo langu sijawahi kuona lami. Mheshimiwa Rais amenipa lami kilomita 20. Naibu waziri ameenda, katibu mkuu amepita, wote viongozi mmeenda, na najua hela zimetoka. Mheshimiwa Ulega, naomba tupate advance. Mchina ana miezi 3 yuko pale, na mimi mbunge nimetoa mlima bure wa kokoto zote barabara nzima kwenye shamba langu. Ninakuomba, na tumeshazungumza ukaniahidi, na Wachina wananisikia kule, na imani wiki hii mzigo utaenda wa advance, angalau tuone sasa barabara hili inaanza kutendewa kazi, kwa sababu zile kilomita ambazo tumepewa kilomita 20 kule kwingine kote tayari kuna wakandarasi wanarekebisha kwa ajili ya kupita barabara ya vumbi, lakini huku tumesimama haitengenezi kwa sababu tayari na mkandarasi wa Kichina. Nikuombe sana Mheshimiwa Ulega utusaidie hilo. La pili, Mheshimiwa Spika, kwenye wizara hii mimi nazungumza si kwa ubaya, mimi ni mfanyabiashara. Mheshimiwa Spika, tumeanzisha treni ya mwendo kasi. Ninajaribu kuona kwa sababu mimi naomba sana shirika letu lisipate hasara huko mbele ya safari. Linafanya vizuri, watu wanasafiri, lakini Mheshimiwa Spika, sisi wote humu tumesafiri duniani. Nataka mniambie, si kwa ubaya, ila kwa sababu naona mnaenda tena kwenye element za kuliferisha shirika. Natamani kusema hata kama watu watanielewa vibaya, lakini nasema kwa nia nzuri, kwa sababu ni shirika la serikali. Nataka mniambie nyinyi wenzangu wa bunge, mnakosafiri huko duniani, treni ya mwendo kasi, hebu niambieni, mmeona wapi hiyo treni ya mwendo kasi ina wahudumu wanaenda wanauliza tukupe chai, tukupe maziwa, tukupe nini? Tunaweka gharama wakati shirika ndo linaanza. Sawa, tunataka ajira.
Utaratibu kote duniani kuna buffet inakaa katikati na nyuma. Tunapanda hizi treni huko duniani, lakini kila mahala tayari mmeshatengeneza rosi ili tukifika mbele tena mtuachie kicheche kama cha mwendo kasi. Hapana, ni vizuri mtuambie, na tutakapokuja hapo kwenye bajeti tuambizane vizuri, tunalipa shilingi ngapi? Yaani tumechukua treni na yenyewe tumeiweka kama ndege karibu kaa, wakati kuna mtu anatangaza unaingia godegode, unaingia wapi, iko imewekwa kwenye system. Ni vizuri sana Mheshimiwa Spika, mambo mengine kwa kweli tuwaeleze tu, ili hata kama kuna madhara lakini tumeshapeleka message. Mheshimiwa Spika, mimi nimekuwa kwenye kamati ya nishati, kwenye nishati na madini mwaka wa 9 wa 10 huu. Nakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mimi nimeanza kwenda bwawa la Mwalimu Nyerere likiwa kichaka, kukiwa na kimondo, na mpaka Mama Samia anachukua serikali. Kusema ukweli, hongera sana Mama Samia kwa kazi uliyoifanya. Najua tulikuwa tukimpiga mwenzetu aliyetoka humu ndani kwa sababu tulikuwa tu maneno mengi maneno mengi kila siku story, lakini tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu, uliposhika wizara hii, kwanza cha kwanza umezikwepa TV. Unajua TV zinaleta matatizo sana. Leo unasema hivi, watu wanasikiliza. Kesho unasema hivi, watu wanasikiliza. Tulikuwa tukihoji humu tunaambiwa unampiga mama. Lakini leo hongera sana Mama Samia. Kutoka zero mpaka mitambo 8 imewashwa. Sisi tulioko kwenye kamati tunakushukuru sana Mheshimiwa Mama Samia kwa kazi kubwa uliyoifanya na tunakuombea. Mheshimiwa Waziri, leo Mtanzania unakatika umeme, bado watu hawaelewi. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, swala la bwawa ni almost tumemaliza, lakini wekeni nguvu kwenye miundombinu. Tunapita humo mabarabarani, unakuta nguzo moja ya zege. Sisi tunaotoka vijijini kuna mito, nguzo zimepita mle, ikianguka nguzo moja imekata mji mzima. Sasa unakuta nguzo mbili tatu zimebadilishwa, zimewekwa za zege, halafu zinazofuata zote za miti, ikipiga chini ya miti inavuta na zege. Sasa ni vizuri sana tuweke nguvu sasa kwenye miundombinu, tusiwabadilishie bendi tena Watanzania kwamba bendi ya bwao imeisha, tumerudi kwenye bendi ya miundombinu. Hapana, tutengeneze miundombinu ambayo inaleta kukatika katika kwa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru sana kamati yangu, tumefanya kazi kubwa sana na tumeona ni kweli tumegawa gesi vijijini, Mheshimiwa Waziri, lakini hatuna ufuatiliaji. Na mimi sitaki kuamini mpaka tupeleke ruzuku, ni kuweka mikakati. Tunakutana na mitungi kwenye viwanda vya nondo, ni kwa sababu kweli kama alivyosema mwenzangu, mimi natoka jimbo la Geita vijijini, mtu ana mtungi kule Nkome, kwenda Geita 10,000, kurudi 10,000, hajara bado hajaze gesi. Kuni zinauzwa fungu shilingi 5,000, utaenda wapi? Halafu yanauzwa, yanaenda yanasagwa bila sheria. Kwa nini kuna sheria kwenye mataaluma ya reli na vifaa vyote vya mabarabara vya treni? Ni vizuri pia tuna serikali inapoamua kuingiza hela, najua tutaweka bilioni 8, tuweke na sheria kwamba mtungi chochote kinachohusiana na gesi kikionekana kinauzwa kwenye viwanda vyetu vya nondo, basi sheria kali zichukuliwe. Mheshimiwa, namaliza kwa kusema nampongeza sana Mama Samia kwa kuziba masikio kwenye swala la gesi. Sisi wengine tulipigwa kidogo, na mimi ni mtu niliyeenda kule Dubai. Tulivyorudi hapa watu waliruka na mahelikopta kueleza maneno. Mheshimiwa Rais, uliziba masikio, tunakuombea Mungu sana. Leo matunda yanayotokea bandarini hatuna tena ile kelele, na hii ndio kazi ya bunge. Hongereni sana wabunge, tuliziba masikio na tukapitisha. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mlagira, jiandae Mheshimiwa Kunambi, jiandae Mheshimiwa Chaurembo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nami kupata fursa hii ya kuchangia kwenye mjadala huu wa kamati zote mbili,